Nikiwacha girlfriend yangu, nikimwacha girlfriend yangu, mi sijakutuma uende mpende, unaelewa? Sijakutuma uende mpende. Naweza mwacha hivyo tena nirudi kwake, miaka 2 inakuja, miaka 1 inakuja, miaka 4 zinakuja, I can go back to her. Sijamwacha ili uanze kuwanyaanya, uanze kuwanyaanya kumtafuta. Achana na yeye. Nimemwacha kidogo ateseke kidogo ndio nimrudie. Sasa nikikupata wewe uko na ex wangu, ati unadhani nilimwacha. Umeenda. Please proceed. People are asking different questions. People are asking different questions about this matter. Watu wanaulizana swali tofauti tofauti ambayo mimi hata sina jibu. Manake hata ukiambiwa sitaamini, sitaelewa, I will not get it right, I will not get it wrong. Yani I don't know where I belong. I belong to Charles, yani niko upande wa Charles sana. Niko upande wa Charles. Do you want to tell me when Charles anasema, alikuwa anasema pale support, support guys, support guys, support guys. Ati kuna 2 million kwa account alafu anakuja kuomba 50 bob. Do you think that thing can make sense to you? It's not adding up anymore. So it's not adding up, bro. It's not adding up to me. So mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Let's give them time. Najua ukweli itajulikana tu. There's so many ways to track someone, to set someone, then trap it. These people, they just want to, wanataka tu Fred akasirike, aonekane amebaki peke yake. That's what they need. Ati aonekane sasa Fred amebaki peke yake, hakuna mtu anamsaidia, anaona kama yeye ndio atabaki amekuwa atakufa, sasa akimbie aache hii kesi. Hii ndio jinga ambayo inajaribu kuendelea hapa. But I know all in all, kila kitu kitakuwa sawa. So tusiuziwe uoga venye Mama Chora alikuwa anasema, usiniuzie uoga. So mimi nasema hivi. Oh, my good fans, let's pray so hard so that tujue ukweli iko wapi. Manake wengi sana wanaumia. Kwani saa ngapi? Wengi sana wanaumia juu kukuwa confused. They are confused. That's why unaona mambo haziendi venye tulikuwa tunatarajia. There's a spirit of confusion. Dave hajui kitu anasema. Kila mtu, mimi ndio sijui kabisa. Hata wale mafans walitoa pesa ndio hawajui zaidi. Hata sasa hii huyo Charles ukienda kumuuliza what is happening, atasema hajui. Maana hata yeye hajui. Huyu ni daktari ndiye atatuambia ukweli hapa. So Dave, umejua ile OC. Endeni na Fred hapo. Umuulize, najua hizo message kwa simu yako. Umuulize alitibu nini? Na wewe pia nikuulize tena Jagi, aliona damu wapi? Na wewe pia ujiulize, oh, yule sasa kuingia kwa mfupa aje? All of those things. Maana yake upande mwingine nasikia mlikatazwa kuangalia kidonda. Mlikatazwa. Tena mujiulize, huyu polisi ambaye alipelekwa kazi na sio polisi ni nani?
Ni polisi gani? Manake mimi najua, oh, kama Charles, kama ni Charles, Charles ni ka KDF, because you people know very, mliona vizuri. Ama kuna uwezekano ati Charles alitumwa kuja maliza Sina Dave? Kuna uwezekano kitu kama hiyo kweli? Sioni. Manake kama ni hivyo, angemaliza kule msituni pale ule walikaa for 5 days. Maliza, manake kumaliza Sina Dave ni rahisi sana. Dave ana silaha. Ingekuwa na huko. Lakini tukisema ati Charles is a bad person, hiyo tutakuwa tunamkosea heshima. Lakini kweli itajulikana. Kuna wale wako good sana kuharibia watu jina. So ukweli itajulikana na tutajua ni kitu gani kimeendelea. Mimi Dave akikuja hapa online na kuja live aseme this, this and this iliendelea, na mimi pia sijui. Then ukisema umeendelea, you need to start answer our hard questions. That's what I'm waiting for. Otherwise, my good fans, we are all confused. So hakuna mtu ambaye hajakuwa confused. Let's just be patient. I know everything itakuwa chonjo, kila kitakuwa sawa. Narudi hapa. Narudi hapa na analysis ya Rago and Eli. Usiende mbali.